Mwanadamu kawaida yake hapendi kujinyima. Sijue nieleze tena. Unajua kama mtumishi wa Mungu unaweza ukafundisha hili neno lakini ukahisi kwamba linakurudia. Linakurudia ina maana kwamba halikupata upenyo ndani ya msikilizaji. Lakini basi tu nitalinena tu hivyo kwa yule ambao litageuka uzima ndani yake, atajikuta kwamba mabadiliko ya maisha yake yanaonekana na yeye mwenyewe ndio pateka wa yale ambayo Mungu atafanya.
Amen. Amen.
Ninaomba uliambatanishe na imani ndani ya maisha yako. Kwa hiyo sadaka ni jambo ambalo ni la kiroho kabisa, si jambo la kimwili, ni la kiroho.
Amen.
Ingawa kuna watu wana abuse, ingawa kuna watu ambao
Wanatumia vibaya.
wanatumia vibaya, lakini hapo hapo Biblia, tutaenda tu kulingana na Biblia kwamba motives ambazo ziko nyuma ya sadaka zinaweza kuwa ni njema ama sio njema, lakini haiyaondoa kwamba sadaka inanena ndani ya maisha ya mtu.
Amen. Kusudi lililoko ndani ya sadaka. Yes.
Kuna maneno matatu ambayo tutayaongea leo. Sadaka, ulikuwa unajua kwamba kupitia sadaka yako Mungu anaweza kukutakasa? Mungu anaweza kukupurify kabisa. Ulijua hilo?
Hapana.
Mungu anaweza kukupurify kupitia sadaka yako. Kwa mfano, kama unamwomba Mungu msamaha na baadaye unaambatanisha na sadaka yako, Biblia inasema kabisa kwamba kupitia hiyo sadaka Mungu atakufurahia na Mungu atakupurify. Mungu atakutakasa.
Amen.
Pia sadaka inafanya Mungu akupiganie.
Amen.
Akupiganie sana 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 kama kuna wachawi ambao wanapenda kuroga maisha ya watu, kama kuna watu ambao wana mafitina na vitu kama hivyo, umeshaomba lakini unahisi kama wana nguvu juu yako, unatoa sadaka. Mungu anasema kupitia hii sadaka yako nitawapiga wachawi, nitawapiga watesi wako, nitafanya hili na lile ambao tutaenda kuyaona siku ya leo. Kwa hiyo sadaka inaweza ikamtakasa mtu.
Amen.
Ni jambo la kushangaza lakini ni jambo la ukweli.
Amen.
Tutakavyoingia kwenye maandiko tutaliona. Ni sadaka pia ya shukrani. Unaweza Mungu akakufanyia kitu kikubwa sana, kikubwa sana, ukasema nitafanya nini kweli Mungu, nitakushukuru. Unaleta sadaka yako ya shukrani kwa sababu acha inene kwamba Mungu I appreciate. Inene kwamba kwa kweli Mungu sina lingine la kufanya. Watu wanapenda kushukuru kwa maneno, lakini maneno matupu hayana nguvu katika habari ya shukrani.
Amen. Amen.
Hayana nguvu kabisa.
Amen.
Unasikia tu ninashukuru kwa sababu ya hili na hili, lakini ukiangalia hamna expression nyingine ya zaidi ya maneno, maneno ni matupu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na sadaka ambayo itanena shukrani mbele za Mungu.
Yeah. Amen.
Tumeona mahali pengi kwenye Biblia kupitia sadaka, sio tu mbele za Mungu, hata mbele ya watu ambao wanahitaji, wako katika uhitaji. Hiyo sadaka itanena kwa ajili ya maisha yako. Tuliishaiona kupitia Matendo ya Mitume sura hiyo ya 9 mstari wa 38 kwamba sadaka ilinena juu ya maisha ya Dorcas. Alikuwa amekufa, lakini kupitia sadaka zake wale widows, wale wajane walisema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani huyu mtu afe.
Wajane.
Wakaenda kumtafuta mtumishi wa Mungu Peter, wakasema angalia nguo alikuwa anatushonea, angalia hivi na hivi alivyokuwa anatufanyia. Basi kweli Mungu akamfufua Dorcas.
Amen.
Tumeona pia sadaka imeleta wokovu.
Yes.
Sadaka imeleta wokovu kwa yule ambaye alikuwa ni Kornelio, alikuwa ni mcha Mungu, na sadaka zake Biblia inasema kwamba Mungu akatuma mtu, sadaka zako zimenifikia.
Yes.
Mungu anasema, kwani zimepita wapi, zimeenda wapi mpaka zikamfikia Mungu? Sadaka zinanena.
Amen.
Sadaka zinanena, na kupitia sadaka wokovu ulipatikana ndani ya nyumba ya Kornelio na ndugu zake na watu wake, na wakasikia neno la Mungu na wakajazwa Roho Mtakatifu kwa ujio wa Peter.
Kornelio.
Lakini Peter kwenda huko ni Mungu alinena naye kwamba nenda kwa watu nitakao kuonesha, kwa sababu Mungu aliongea na Cornelius akamtuma wewe ndio mtafutie Peter, kwa sababu Peter alikuwa katika roho, lakini sadaka zake ndio zilimgusa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuona jinsi sadaka pia inaleta upatanisho.
Amen.
Sadaka inaleta upatanisho.
Amen.
Tutaona habari ya Esau na Yakobo, Jinsi ambavyo Esau alikuwa anamfuata sana na kusema siku nitamwona Yakobo nitamuua, nitamuua. Na jinsi alivyosema kwamba walimwambia kwamba Yakobo anakuja, alivaa akachukua na silaha na hasira nyingi sana akasema naenda kumuua. Lakini tutaenda kuona jinsi Yakobo alifanya nini. Alibaki nyuma, akatuma wake zake na watoto wake, lakini akatuma sadaka zake.
Yes.
Akazituma makundi kwa makundi, livestock. Akazituma makundi kwa makundi, Mifugo akawa anatuma, anatuma tena, anatuma tena, anatuma tena, ikaende na punguza ile hasira ile hasira ya Esau mpaka walivyokutana akamtamkia kwamba ndugu yangu, hii ni sadaka ambayo nilikuwa nimekuletea.
Mifugo. Amen.
Basi utaangalia matokeo ni kwamba ile hasira yote ilitoweka, wakakumbatiana. Lakini jana tuliongea habari ya kwenda kupatana na watu ambao hamko vizuri.
Yes.
Kwamba ukiwa kwenye mahakama ya mbinguni, kama hakuna mtu ambaye, kama haujaomba msamaha ama kupatanishwa na mtu ambaye mlikorofishana naye, adui atakuwa na nguvu juu yako ndani ya mahakama. Lakini unavyoenda kupatana na ndugu yako, ndipo unarudi. Biblia ilikuwa imetuambia pale kwenye Mathayo 5 kwamba kama unaileta sadaka na unakumbuka kwamba una jambo na ndugu yako, Mathayo 5:23-26, iache sadaka hapo, nenda kwanza upatane na huyo mtu, alafu ndio urudi utoe sadaka yako. Kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo haviruhusiwi mbele za Mungu kabla haujapatana na yule ambao mmekorofishana.
Amen.
Kwa hiyo sasa hapa tutaenda kuona kwamba katika ile hali ya upatanisho usiende mikono mitupu.
Amen. Amen.
Usiende mikono mitupu, uende na jambo lolote ambalo litafanya ule uliyemuumiza imtulize, ajisikie vizuri.
Ajisikie vizuri.
Hivi ni siri kabisa za kufanyikiwa katika maisha, ingawa watu wanaichukulia tu kirahisi rahisi, lakini anyway tutaisema hata hivyo. Kwa hiyo leo tusema kwamba sadaka inanena ufufuo, sadaka inanena utakaso, sadaka inanena uokovu, sadaka inanena upatanisho.
Amen.
Basi tusome katika Malaki 3 mstari wa 2 na wa 3, na tutaenda tena kwenye Malaki 3 mstari wa 4 na wa 5. Leo utasoma sana zake.
Okay.
Malaki 3
Malaki 3. Msikilizaji, tunasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari
wa 2 na wa 3, alafu baadaye tena wa 4 na wa 5 tutayaona hayo.
wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Mstari wa 3. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa.
Rudia hiyo.
Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi. Atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Yes. Kwa hiyo Mungu anapenda tunavyoleta sadaka zetu.
Amen.
Mungu anatutakasa. Anatutakasa na ndipo ataipokea sadaka hiyo ya haki. Sadaka hiyo ya mtu ambaye ametakaswa, sadaka hiyo ambayo mtu ametakaswa na Mungu.
Amen.
Endelea hapo.
Mstari wa 4. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Mstari wa 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu.
Tunaona alivyo mhukumu.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Halo. Na juu ya wazinzi. Na juu ya waapao kwa uongo. Na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa.
Kwa ajili ya mshahara wake wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Kwa hiyo sadaka inamtakasa mtu.
Amen. Amen.
Umeiona hapo juu.
Yes.
Na sadaka inakutetea kwa wale ambao wana nguvu juu yako. Kwa wachawi. Sio tu kukemea, kukemea, kukemea. Wewe unaitoa sadaka zako mbele ya Mungu.
Amen.
Inanena ulinzi, Mungu anasimama juu ya wachawi.
Amen.
Tumesikia habari za watu ambao wanatembea na waume za watu. Unaweza ukaona kabisa mume wako ameraruliwa, akili zimeruka, akili zimeenda, zimeenda kwa mwanamke fulani ama kwa binti fulani.
Hazipo tena. Ndio.
Wewe mama ni muombaji, lakini hiyo neno imekuwa kikwazo kikubwa sana ndani ya maisha yako.
Yes.
Unahisi kabisa, unaziona zile ishara kwamba mawazo ya mume wako hayapo tena. Lakini hapa kumbe Biblia inasema kwamba nenda utoe sadaka. Unatoa sadaka kabisa, unasema kwa ajili ya mume wangu natoa sadaka, kwa sababu hii hali imemkaa sana kiasi ya kwamba nashindwa hata nikimwambia haina tena nguvu. Sasa unavotoa hiyo sadaka, Mungu nitetee. Mungu sasa anasimama anakutetea juu ya wachawi. Hakuna mchawi, hakuna mchawi ambaye atamweza mtu ambaye ni mtoaji mbele za Mungu, haiwezekani. Alafu Mungu atakutetea kwa ajili ya wale ambao wanararua moyo wa mume wako. Mungu atamgusa, atamrejesha, kwa sababu Mungu anapendelea ndoa siku zote. Na ndio maana nikasema wewe ambao unatembea na waume wa watu kwa sababu wanakutunza, huwezi ukajua kwamba yule mwenye mume pia huwezi kujua kwamba anaomba, na huwezi kujua kama anatoa sadaka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe ndio utapigwa. Utapigwa hiyo hela unaokula kwa sababu wanakutunza, ni laana unaokula. Utaikula leo, lakini itakuletea magonjwa, itakuletea shida mbalimbali. Unaweza hata ukapata na ajali hapo. Kwa sababu gani? Unatembea na mume wa mtu na kumbe ujue huyo mwenye mume ametoa sadaka mbele za Mungu. Hiyo sadaka itanena. Na wewe ambaye ni mchawi, unafanya kazi za kichawi, wamesema hapo kuna sorcerers na perjurers.
Amen.
Hao wanasema ni kwa Kiswahili.
Anasema kuna wachawi, wazinzi, waapao kwa uongo.
Waapao kwa uongo. Si ulishaona mtu anaweza hata ukamwambia kwamba hivi ulifanya hivi, anasema kwa anaapa.
Kabisa, Apostle.
Anaapa kabisa, unamuona kwamba ni mtu ambaye anasema ukweli, kumbe sio kweli. Sasa yule ambao ni mwenye haki akipeleka sadaka mbele za Mungu, Mungu atahukumu sasa yule ambaye anaapa kwa uongo.
Amen.
Atamhukumu. Alafu ukiwa ni mjane, unajua unaonewa sana.
Yeah.
Ukiwa ni mjane, ukiwa ni mgeni, unaonewa sana sana. Yani kumbe watu wanasahau kwamba Mungu pia ni Mungu wa wageni, ni Mungu wa wajane.
Amen.
Kwa hiyo ule unayemuonea akipeleka tu sadaka yake mbele za Mungu, utashangaa kitakachotokea.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini sana na hivi vitu, ni vitu vya ukweli, na sadaka zitanena katika maeneo ambayo yamekuzidi nguvu.
Amen.
Umepaona hapo vizuri?
Nimepaona, Apostle.
Labda tuparudilie tena kuanzia mstari wa 4.
Huu mstari wa 5. Tuanzie wa 4. Anasema wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Mstari wa 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazinzi, juu yao waapao kwa uongo, na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake. Wamwoneao.
Hapo kwanza kuna kitu ambacho sijakisema. Kwa mfano, wewe una wafanyakazi. Una wafanyakazi, wanafanya kazi lakini hauwalipi. Na sio kwa sababu hauna hela ya kuwalipa, unawaonea tu. Unasema huyu kwani huyu atanipeleka wapi?
Atanifanya nini?
Atanifanya nini? Inafika siku ya kulipa unasema subiri. Lakini ukimwona huyu mtu anayekuambia subiri, sio kwamba hana hela.
Yeah.
Ni kwamba anakuonea tu, anajua kwamba hauna neno la kusema. Sasa huyo mtu Bwana akipeleka sadaka yake, Mungu ndio atasimama kwenye hiyo kesi.
Amen.
Mungu atakuwa mtetezi wa wale wanaoonewa, kwa wale ambao endelea hapo.
Amen. Na hiyo aposto ipo zaidi kwa wale wafanyakazi wa nyumbani wale.
Yes.
Bosi anamwambia anakuwekea, kumbe hamwekei, anakula.
Anaambia si unakula si unalala. Kaa hapo.
Tulia.
Lakini walivyoanza walipatana kwamba nitakuwa nakulipa kiasi fulani. Lakini wananyanyaswa.
Yes, very True.
wananyanyaswa.
Tukiendelea hapo anasema wacha nirudie hapo. Na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Unajua kuna wengine pia anaona mtu ni mjane na ana watoto, hana uwezo yoyote. Mwanaume anakuja tu anaanza, wanasema ni kumtongoza ama ni kunini. Anampa tu vitu vidogo vidogo kwa sababu anajua huyu yuko kwenye uhitaji.
Ni mjane.
Ni mjane, hana wa kumtetea na watoto wana njaa. Kwa nini usimpe tu ako kahela kamsaidie? Kwa nini utembee naye ndio umpe ako kahela?
Yeah.
Mungu anaona. Kwa hiyo una uwezo tu wa kumsaidia, sio lazima ulale naye.
Yeah.
Sio lazima, kwa sababu unajua hana mume. Labda pia ana uhitaji wa kuhisi kwamba ana mume na ana uhitaji wa kipesa pia. Kwa nini usimsaidie tu?
Amen.
Sasa hapo huyo akilia mbele za Mungu na akitoa kasadaka kake, utakiona kitakachotokea.
I see. Inawezekana watu wanapita ni kwa sababu hizi hapo.
Hizo hizo. Hizo hizo.
Mungu atusaidie. Tujue haya tupasayo kuyaishi na kuyatenda. Amen. Apostle, niendelee hapo?
Tuende sasa kwenye sadaka inavyonena wokovu. Matendo 10 mstari wa 2.
Matendo 10 mstari wa 2 anasema hivi: Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Endelee. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Mstari wa 4, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Basi hapo hapo.
Amen.
Soma tena mstari kuanzia mstari wa 2. Mstari kuanzia mstari wa kwanza anyway.
Tuanze mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona
alikuwa anatoa sadaka nyingi
nyingi
kwa watu.
Kwa watu. Yes, na akimwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Hapo hapo.
Amen.
Hizo sadaka alikuwa anazitoa wapi?
Mbele za Mungu, mbele za watu.
Alikuwa anazitoa wapi? Alikuwa anawapa kina nani?
Nafikiri wahitaji.
Sio unafikiri, si imesema hapo. Hebu rudia tena.
Huu mstari wa 2. Mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu. Yes.
Alikuwa akiwapa watu. Kwani ni wahitaji tu?
Hapana.
Alikuwa anawapa, alikuwa mtoaji kwa maneno mengine.
Alikuwa mtoaji, yes.
Kila kuna opportunity yeye alikuwa anajitoa, anatoa sadaka zake. Kwa nini imefika huko mstari wa 4 malaika anamwambia sadaka zako zimenifikia mimi? Si alikuwa anatoa kwa watu? Zimefikaje kwa Mungu? Swali ndio hilo nakuuliza.
Mungu anaona.
Kuona, lakini sa amepokea.
Mungu naye amepokea kupitia watu. Apostle.
Ndio kitendawili hapo. Alikuwa anatoa sadaka kwa watu. Lakini malaika anasema sadaka zako zimenifikia. Mungu anasema.
Kwa hiyo tunapowapa watu, Apostle, tunampa Mungu.
Sasa.
Amen.
Kwani Yesu alisema nilivyokuwa gerezani haujanitembelea.
Yes.
Nilivyokuwa hospitali haujaniona. Haujanitembelea ukanipa hata chakula. Wanamwambia kwamba nilikunyima lini Mungu? Akasema chochote unachokifanyia wale Umenifanyia mimi.
umenifanyia mimi. Amen.
Kwa hiyo sadaka ukiendelea sasa, mwisho hapo utaona kwamba alikuja kuokoka. Na ukumbuke wokovu ulikuwa hujafika kwa watu wa mataifa. Lakini yeye akawa ni exception.
Kama yeye ndo alipelekea Mungu akatuona. Akasema na mataifa ni wakumbuke.
Yes. Yes.
Amen.
Kwanza alipata upenyo wa kiroho. Kwanza alifunguliwa macho.
Spiritual
Alitembelewa na viumbe vya mbinguni.
Sadaka inafanya Mungu akutembelee. Amen.
Inafanya kwanza ufunguliwe na macho ya kiroho.
Uone.
Kwani malaika anamtembelea mtu yeyote yule?
Hapana.
Sasa
Apostle, inawezekana tumetaka sana kuwaona malaika lakini hatujajua hizi funguo. Kwamba tukifanya hivi ndo tunakutana nao. Yaani Mungu atafanya waje watutembelee kwa sababu tumefanya hizo good deeds.
Yes.
Yeah.
Yeye alikuwa anatoa sio tu kwa wahitaji. Alikuwa ni mtoaji, yani alikuwa anatoa sadaka. Biblia inasema alikuwa anatoa sadaka nyingi.
Yeah.
Ndio maana mtu ambaye ni mtoaji, ndugu, anafanyikiwa kwa njia mbalimbali hizo. Maisha yake ya kiroho yanafanyikiwa. Yaani kama sadaka zinaweza kafanya mtu akafufuka. Je, magonjwa kupona?
Itakuwa rahisi zaidi. Amen.
Watu wanapenda kuombewa wapate kupona.
Wakati mwingine toa tu.
Lakini wakati mwingine unatoa tu usiku unatembelewa, hata usiku na unatembelewa na Mungu anakuponya.
Anakuponya mwenyewe.
Mwenyewe.
Amen. Amen. Ni siri hizi, Apostle.
Watu hawazipendi lakini ndio waliogundua hizi siri. Wataishi vizuri kwenye dunia hii.
Amen, amen. Hizi ni siri nzuri, Apostle. Kuna vitu tunavitaka kwa Mungu. Sasa kama tunapata funguo za kwamba kumbe if I do this, Bwana nitamuona, atanitembelea. Why not?
Na watu wanapenda kupewa. Hata tunapofundisha sadaka hivi watu wanasema
Waje ndo wapokee.
Wapokee. Hawaione kwa ile mkao wao kutoa.
Sisi kutoa.
Lakini Biblia imesema heri kutoa kuliko kupokea.
Kupokea, yes. Baraka ziko kwa anayetoa.
Kwa anayetoa.
Sio anaye receive.
Nauma kidogo lakini Heri, heri.
toa.
Unapopokea si unabarikiwa, unafurahi. Lakini unapotoa unabarikiwa zaidi.
Amen.
Kwa hiyo ukipata hiyo siri, utaianza kwa kuumia kidogo kidogo, lakini utakavyoona mafanikio makubwa utashangaa.
Amen. Amen.
Umeielewa hiyo?
Nimeelewa, Apostle.
Basi twende kwenye sadaka inanena upatanisho. Twende kwenye Mwanzo 32. Mwanzo 32.
Okay. Twende msikilizaji kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa 13.
13. Neno la Mungu linasema, akakaa huko usiku ule.
Hiyo ni ndefu sana, utasoma usichoke.
Okay. Akakaa huko usiku ule. Kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye. Mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20.
Andika.
Okay.
Mbuzi.
Mbuzi wake 200.
Mbuzi wake 200 na waume 20. Kwa mbuzi walikuwa 220.
Ehe.
220 ni mbuzi. Na kondoo waume 20.
Mhm.
Ngamia wanyonyeshao 30.
Mhm.
Aisee. Apostle, hizi ni kodi.
Mm.
Ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao.
Mhm.
Manake hawa ngamia walikuwa wananyonyesha 30 na watoto wao manake walikuwa 30.
Mm. Mm.
Aha. Kwa hiyo ni 60.
Mhm.
Ngamia 60. Aya, twende pamoja na wana wao. Ng'ombe wake 40.
Mm. Unaandika hizo namba.
Naandika. Ngamia 60, ng'ombe 40. Ng'ombe 40 na mafahali 10.
Mhm.
Kwa hiyo ng'ombe hapo jumla 50.
Mm.
Punda wake 20. Tutoe jamani. Punda 20.
Mm.
Alafu na wana wao 10.
Mhm.
Kwa hiyo punda hawakuwa tu 20, walikuwa 30.
Mm.
Haya. Akawatia mkononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake.
Mhm.
Naye akawaambia watumwa wake.
Kila kundi ina maana gani? Kama ni mbuzi zinapita kwanza.
Ehe.
Kama ni ng'ombe zitakuja kufuata.
Ehe.
Kama ni punda zitakuja kufuata. Na anapatia mtu kila utakutana na Esau utamwambia kwamba ehe, hebu soma sasa hapa.
Aende nao. Hii ni zawadi kutoka kwa Yakobo.
Uone gisi liende na toa hasira yote mpaka ikaisha.
Mstari wa 16, akawatia mkononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake.
Mm. Mhm.
Naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu, mkaache nafasi kati ya kundi na kundi.
Mhm. Ehe.
Sawa. Mstari wa 17, akamwagiza yule wa kwanza, huyu ndo wa kwanza sasa,
Mhm. Mm.
akasema, Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe u wa nani?
Mm.
Unakwenda wapi?
Mm.
Tena ni wanani hawa walio mbele yako?
Mm.
Mstari wa 18, basi useme ni watumwa wako, ni wa mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau, na tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu.
Mm. Mhm. Mm.
Huyu ni wa kwanza.
Mm.
Hii ni zawadi kutoka kwa Yakobo, ameniagiza nikuletee.
Nikuletee. Mm. Na yeye yuko njiani anakuja.
Sema Apostle Yakobo atakuwa alifunuliwa. Unajua hata kama ni wewe unapokea zawadi unaona kundi la kwanza linakuja, you feel good, you said, hizi zote.
Na yeye alikuwa amevaa silaha anaenda kumuua Esau na hasira nyingi sana.
Esau sasa.
Lakini katika hiyo safari sasa anakutana na kundi ya mbuzi. Alafu akikuuliza umwambie kwamba hii ni zawadi ya mtumwa wako.
Mtumwa sio hata ndugu yako.
Mtumwa wako Yakobo ameniagiza nikupatie, na yeye yuko njiani anakuja. Mm.
Huyu ni wa kwanza Apostle.
Mhm.
Akamwagiza tena wa pili
Mhm.
na watatu, wote waliofuata makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta.
Mhm.
Mstari wa 20, tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia.
Mm. Nitanini?
Yakobo alifunuliwa mambo mazito sana.
Mm. I will appease him. I will appease him. Kwa Kiswahili imesemaje?
Nitamsuluhisha, yani kureconcile, nitapatana naye.
Kumsuluhisha ni nini? Lakini sasa hapa kwa Kiingereza au appease ni kwamba nitatuliza.
Hasira yake.
Nitatuliza hasira yake ili upatanisho. Usikuje tu unaambia mtu kwamba kama nilikukosea Bwana naomba unisamee.
Anamwekea sasa Pape Sakho, anaingia.
Ile huzuni iliyojaa huko na ile hasira iliyojaa utaisema tu kwa maneno na itoke. Kwa sababu tunaenda mbinguni. Hapana. Nitamtuliza.
Hata huku kwenye hii translation yangu imesema I will try to appease.
Mm.
Yes.
him by sending gifts ahead of me.
Kwa hiyo ndio maana unaposoma Biblia lazima saa ingine unasoma translation mbili tatu. Kwa sababu hapa kwa Kiswahili unasema tu
Nitamsuluhisha.
Kwa maana hiyo nitapatana.
Yaani, nitapatana naye.
Sio kiivo. Katika ile njia ya upatanisho sasa Kuna kule kutuliza hasira.
Kuna hasira.
Kuna kule kutuliza maumivu uliyomletea mwenzako. Endelea, ni ndefu kidogo.
Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema, nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamuona uso wake, huenda atanikubali uso wangu. 21.
Ameeleza hapo, hao si wanatoa huo ujumbe, huenda
atanikubali.
Sasa wakati yeye anaendelea juu ya farasi, yale maneno yanafanya kazi, yanaendelea kufanya kazi. Endelee.
Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Huyu ni Yakobo. Yeye akabaki kambini.
Yaani ule usiku wote zinaendelea kutembea, zinaendelea na kunena.
zawadi zinaenda, 22. Akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vitu alivyokuwa navyo. 24. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amina.
Amen.
Hapo hapo. Alivyotoa hizo sadaka za kumtuliza Esau makundi kwa makundi. Soma hizo namba sasa nilizokuambia uandike.
Alitoa kondoo 220. Ngamia. Okay. Alitoa kondoo 220. Akatoa ngamia. Apostle, sorry. Naona kama nimechanganya hapa kidogo, ngoja nirudi hapa. Hapa mwanzo alipoanza, ngamia.
Alitoa Mbuzi.
mbuzi. Mbuzi ndio 220. Sikuandika kichwa cha habari cha mbuzi. Mbuzi ndio alitoa 220. Kondoo 20, ngamia 60, ng'ombe
Pamoja na watoto wake Okay.
ndio 60. 30 30. Alafu ng'ombe 40, alafu na 10 watoto wao. Kwa hiyo ng'ombe mafahali. Kwa hiyo ng'ombe wakafika 50. Punda nao hivyo hivyo 20 kwa 30. Kwa hiyo wakawa 50. Tunajumlisha zote hizo.
Rudilia sasa uiseme vizuri.
Okay. Alitoa mbuzi 220. Kondoo 20. Ngamia 30 na watoto wao 30. Kwa jumla 60. Ng'ombe 40 na mafahali 10. Punda 20 kwa 30. Yes.
Hapo 14.
Anasema mbuzi wake 200 Na mbuzi waume 20.
kwa 30. Hapo 14. Hiyo 200 inayofuata ingine ni nini?
Hawa ni Anasema mbuzi wake 200 na mbuzi wa Yes.
220. 220. Hiyo 200 inayofuata ingine ni Rams.
Hawa ni
220. Ni ng'ombe? Ni nini?
Mbuzi
220. Yes. 200 female goats and 20 male goats.
Yeah.
Ni ng'ombe. Baada ya hapo kuna 200.
Mbuzi.
Hapana.
Aha, hawa ni kondoo. Kondoo wake 200.
Female goats and 20 male goats. 200. Baada ya hapo
na 20. Kondoo 200.
Aha, hawa ni
kondoo 200, alafu na hawa mbuzi 220.
200 20.
Alafu
Hapo ni 220.
Kondoo 200, alafu na hawa Ngoja nianze Apostle. Mwanzo 32:14. Mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20.
Hapo ni 220.
Hawa wote ni mbuzi, lakini ni 220.
Ngoja nianze Apostle. Mwanzo 32:14.
Kondoo wake 200
Mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20.
na kondoo waume 20.
Hawa wote ni mbuzi, lakini ni 220.
Aha. Kwa hiyo kulikuwa kuna kondoo na kondoo waume ambao wote sasa tukijumlisha ni 220 220.
Kondoo wake 200 na kondoo waume 20.
Yes.
Aha. Kwa hiyo kulikuwa kuna kondoo na kondoo waume ambao wote sasa tukijumlisha
Endelea.
220 220.
ni 220 220.
Yes.
Haya, ngamia. Baada ya kondoo wanakuja ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao
Endelea. 220 200.
Yes.
Haya, ngamia.
ambao manake na wao wako 30.
Yes.
Baada ya kondoo wanakuja ngamia
Kwa hiyo 60.
Yes.
wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao.
Kwa hiyo mpaka hapa tunacheza kwenye 480.
Yes.
Haya.
Alafu
Halafu ng'ombe wake 40 na mafahali 10.
Kwa ni ng'ombe 50.
50. Punda wake 20 na wana wao 10.
Kwa hiyo
Punda 30 hao.
Sasa na tumeongea gisi vinaenda kumtuliza nani?
Esau.
Esau. Lakini kitu cha kushangaza, tunavyoendelea text tunaona kwamba alitembelewa na nani?
Na malaika.
Na malaika wa Bwana ambaye ni Mungu.
Oh, hallelujah. Ambaye ni Mungu mwenyewe.
Akapambana naye. Akapambana naye. Akasema sitakuacha mpaka utanibariki. Kwa hiyo Mungu mbinguni kwanza aliona kabla hasira ya Esau haijakamilika. Mungu pia aliona akasema
Kwa hii sadaka hapa.
Nashuka.
Mimi nimepokea sadaka mimi.
Nashuka. Nimepokea.
Amen.
Nimeona mtu ambaye amemaanisha. Naona mtu ambaye amemaanisha. Akamuuliza mstari wa 30 hapo alivyopambana na Mungu.
Mstari wa 30 akasema Yakobo, aha, hii ni Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Umeona hiyo?
Yes.
Endelea.
Jua likamzukia akivuka.
Tungeanzia hapo juu kwanza, 27.
27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu.
Umeshindana na
Na Mungu na watu. Nawe umeshinda.
Na umeshinda
Mungu na watu.
na watu.
Na umeshinda.
Na umeshinda. Kwa hiyo Mungu akambadilisha identity. Ile Uyakobo akauitoa. Ile Uyakobo ambao ulikuwa na hatia akautoa. Ile Yakobo ambao ni kama mtu mdanganyifu mdanganyifu akaitoa. Akambadilishia jina akamuita Israel. Kwa sababu umeshindana na Mungu na watu na umeshinda. Endelea.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, kwa uso, na nafsi yangu imeokoka.
Uso Imeokoka.
Jua
Nilikwambia nini? Sadaka inaleta pia wokovu.
wokovu ya.
Akaendelea.
Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake.
Swali ni hili sasa. Esau alitulizwa na sadaka, si ndio? Lakini Mungu aliingilia kati. Ina maana siku Esau atakutana na Yakobo, hatakutana na Yakobo, Atakutana na Israeli.
Atakutana na Israeli.
Mkono wa Mungu ulikuwa tayari juu ya Israeli. Hata angemaanisha kwamba nijikaushe nisitulizwe na hizi sadaka, bado na hangeweza tena, maana umekutana na mtu tofauti, sio yule tena.
Sio yule tena.
Sio yule tena.
Apostle, kumbe vitu huwa vinatokea.
Mstari wa 11, 33 sasa mstari wa 11.
Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha.
Ama tuanze tu yote.
Tuanze ya kwanza.
Mpaka 11 ndio, na tunalenga 11.
Okay.
Lakini tuanzie hapo tuisikie hizo habari.
Msikilizaji, tunasoma Mwanzo 33 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Yakobo akainua macho yake, akaona na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara 7, hata alipomkaribia ndugu yake. Esau akaja mbio kumlaki. Alikuwa anataka kumuua, akaja mbio kumlaki, akamkumbatia
Sasa
na kumwangukia shingoni, akambusu. Nao wakalia. Akainua macho yake,
Hiyo inanigusaga sana. Hebu isome tena hiyo, Mungu wangu. Zile hasira, huzuni zote zimekwisha.
Esau.
Watu 400 ilikuwa ingekuwa ni vita kubwa sana. Alikuja na watu 400, yani ilikuwa ni kwamba nchi inaingia vitani. Lakini ona Mungu alivyofanya maajabu.
Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Endelee. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake.
Mtumwa
wako. Mstari wa 6.
Then the maid servant came near.
Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama. Mstari wa 7. Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini? Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Mstari wa 9. Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu, ulionayo na yawe yako. Mstari wa 10. Yakobo akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu, iwapo nimeona uso wako kama kuona uso wa Mungu, ukapendezwa nami. 11. Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha, na kwa sababu ninavyo hivi vyote. Akamshurutisha naye akapokea. Naendelee. Kisha Esau akamwambia, twende zetu tusafiri, nami nitakutangulia. Akamjibu, bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilionao wanyonyeshao, hao wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote. 14. Tafadhali bwana wangu na apite mbele ya mtumwa wake, nami nitawaongoza pole pole kwa kadiri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu, na kwa kadiri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu huko Seiri. Mstari wa 15. Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami. Akasema, pana haja gani? Na nione kibali tu machoni pa bwana wangu. Basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri. Yakobo akaendelea mpaka Sukoth, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukoth.
Umeona hayo?
Mazito, Apostle. Ni mazito.
Hiyo Apostle, nimejifunza tunateseka na kupigika kwa sababu bado hatujui hizi code za Mungu.
Umejifunza nini hapo?
Hizi siri ambazo zimefichika huku. Yaani kilichonishangaza zaidi ni hizi scenario za kukutana na Mungu. Mimi binafsi natamani nikutane naye.
Umeona?
Lakini kumbe kuna vitu ambavyo ukivifanya ndo vinapelekea umuone uso kwa uso.
Watu tunapenda tu kusema Mungu akakutana na Esau na Yakobo
Saini Agano Jipya.
akambadilisha jina, lakini tunasahau kwamba kitu kilimfanya Mungu ashuke ni nini?
Sadaka.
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 Sadaka za mtu ambaye amemaanisha, sio tu
Sio kuigiza.
sio senti senti tu unatoa hapo, unaleta kasukari, unaleta nini. Mtu huyu unaenda patana naye akikuona naona value ya kitu umempa kweli ni hiyo kilo 1 ya sukari. Value yako inafahamika
Kupitia kile unachotoa.
kupitia kile unachotoa
Na Apostle, kanisani tumekuwa tukitoa vitu ambavyo si sawa na tulivyo navyo
mbele ya hakimu.
mbele ya Muumba Mungu mwenyewe. Aturehemu.
Watu wanakuwa na hiyo tendency ya kutoa mabaki,
Hatutoi ile kumaanisha kwamba this is what I'm giving my God. Tumekuwa tunatoa zile leftovers.
leftovers.
Yeah. Msikilizaji, hii tupe kuona
Huyu Mungu alishuka akambadilisha, na hiyo jina aliyempa ndio ikawa sasa ni jina ya taifa.
Israel
Hiyo sio jina dogo.
kubwa sana.
Angebaki tu Yakobo, hangeitiwa na taifa nzima.
Apostle, hili swali nimewahi kumuuliza Pastor Ben. Sasa hii napata majibu kwamba kwa nini Agano la Kale Mungu alitenda mambo makubwa sana, lakini now it's like anatenda ila sio kwa ukubwa huu. Kumbe ni sisi agano hili kuna teaching ambazo bado tulikuwa tujakutana nazo za kumfunua Mungu na vitu ambavyo vitapelekea Mungu afunuliwe. Yaani sisi kupitia haya matendo ambayo kama wenzetu walifanya hivi na lilikuwa ni Agano la Kale, Agano Jipya si ni kubwa zaidi tukimaanisha kuyafanya haya
Hebu angalia hiyo mifugo ilivyo. Alafu sio mifugo tu, alilala akaprostrate mara 7.
mara saba.
Kweli hata kama mtu alikuwa na hasira ya kishetani itaisha tu.
Inaisha kweli.
Mara 7. Alafu nafikiri alikuwa amewafundisha watu wake na watoto wote wakawa wanafanya hivyo mbele ya Esau.
Na hawa watu wake wote, yes, wanafanya hivyo. Esau. Nafikiri mpaka Esau akawa anataka kusema acheni acheni, lakini tafadhali wanafanya
Wote alivyowagawa wote.
kwa makundi.
Yaani ni kama continuity mpaka iishe kabisa. Ilivyofika kwenye kukutana sasa, ile ilikuwa uuaji ikawa ni kukumbatiana na busu takatifu.
Hiyo Apostle, mimi wakati nasoma hii pale mwanzo, wakati Yakobo anakimbia, ile hasira ambayo ilikuwepo kwa Esau, alafu baadaye unakuja huku, yani
Na ile hasira ilikuwa pale pale alivyochukua watu 400 akachukua na silaha zake kwenda vitani sasa.
ilikuwepo. Ni kama alikuwa anaenda vitani, yes, na ni ndugu yake, lakini kumbe
Na ni ndugu yake. Amekaa na hiyo hasira miaka yote. Kumbuka Yakobo amekaa huko miaka mingapi?
kuna ile saba, kuna ile saba. Alikaa miaka mingi. Kwa huyu huku alikuwa na hasira, ameitunza kwa miaka yote. Anasubiria lini ana show up, amlipe kulingana na yale matendo yake ambayo alimtendea.
Ilikuwa kama 20 ukihesabu vizuri. Hiyo 7 ya mwanzo, hiyo 7 ingine tena aliyotumika kwa ajili ya Rachel, Raheli.
Miaka 20. Ya Raheli, na Raheli ndo alikuwa wa pili na dada yake Raheli. 7 7 14.
Miaka 14 aliongeza na ingine sasa ile ya kutumika sasa ile wakati wanamgeuzia mara punda za mistari ndio za kwako, mara ngamia za hivi.
Ili apate marakaraka.
Miaka karibia 20 kama sio 21. Acha tuulize.
Twende huko tukaangalie.
Twende huko tukaangalie.
Okay. Msikilizaji, tunafuatilia namna ambavyo ilikuwa wakati Yakobo anaondoka nyumbani na kwenda kwa mjomba.
Umeipata? Miaka 20 hivyo hivyo ndio.
Ni miaka 20.
Miaka 20. Umepata hiyo verse?
Not actually. Ni kitabu cha Mwanzo mstari wa 30. 31 hapa ndo Yakobo anaondoka kwa Laban. Let me do this. Namna hiyo msikilizaji, kumbuka tuko hapa tunafuatilia maandiko kutaka kujua Yakobo alikaa miaka mingapi kwa Laban. Kama wewe umeipata huko msikilizaji, unaweza ukashiriki nasi hapa kwa kutuambia, lakini so far ni almost like 20 years.
31. Tutaipata hiyo miaka. Tunaiacha kama mtihani, si ndio?
Okay.
Tunaiacha kama mtihani, lakini ni miaka 20, lakini tunaiacha kama mtihani.
Kwa sababu natafuta verse ambayo inaisema hapa sasa hivi sijaiona. Tunaiacha kama mtihani. Atakayeipata atapewa zawadi.
Amen.
Ili itupatie nafasi ya kutafuta. Atakayeipata atapewa zawadi.
Zawadi. Sawa. Basi Apostle, hapa naona mnaendelea kuitafuta. Tafadhali muitafute.
Hapo kila mtu atatafuta.
Hapo spidi zitaongezeka. Basi sawa. Apostle, kulingana na time hapa nipitie hizi jumbe. Nipitie hizi jumbe za wasikilizaji.
Yes.
Kwa sababu pia tunazo za kutosha na yamkini kuna ambaye tayari amejibu hili swali. Nikianza na huyu anasema shalom. Hivi hata tukiomba tukiwa nyumbani au njiani Mungu anatusikia au ni lazima tu kanisani? Huyu aliuliza hili swali la jana.
Huyu ili jibu umesema kuna ambaye amepata jibu ya 20, miaka 20.
Naangalia. Naangalia kama kuna mtu ametuma hapa.
Okay, tutaiangalia kama yupo tutampa zawadi.
Sawa sawa.
Aha, tulirudi kwenye maswali sasa.
Anasema Mungu anasikia maombi tukiomba nyumbani, njiani au ni kanisani tu? Huyu alituma hili swali hata jana tulivyomaliza.
Mungu anasikia mahali kote.
Amen.
Lakini pale palioitiwa jina lake ni kanisani. Lakini Mungu anakuwa hata barabarani, hata bafuni mara nyingi. Hata bafuni, hata umelala. Mungu yuko kote kote, lakini kuna ile protocol. Kuna ile protocol ya kusema kwamba nyumba ya Mungu. Ni kwamba unajua hata ukienda tuseme kwa nani? Kwa mfano mkuu wa hii mkoa wa Arusha ni nani?
Mkuu wa mkoa wa Arusha. John Mongella.
Ofisi yake. Sasa tuseme ukifanya kosa ukiwa huko Nduruma. Si ndio? Ama kokote katika maeneo ya region.
Maeneo ya mkoa.
Si ni yeye anatawala.
Yes.
Lakini ofisi yake ni wapi?
Ofisi yake ni Ina location.
Ina address. Ndivyo ilivyo na Mungu. Mungu yuko kote, lakini ofisi yake Ni kanisani.
ni wapi? Amen. Amen. Kwa hiyo ili usikamatwe unaweza ukakimbilia nyumba kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Au ili upate favor kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo pia tukikimbilia nyumbani kwa baba.
Ndio. Ingawa Mungu anasikia ukifanya uovu ukiwa Ndurumo ukiwa wapi. Tayari ni kwenye milki ya mkuu wa mkoa. Ni kwenye milki yake. Kwa hiyo mahali kote utakuwepo ni milki ya Mungu. Lakini ofisi Ya kwake ni wapi?
ya kwake ni wapi? Kanisani.
Basi tumemaliza.
Tunatumai umeelewa uliuliza hilo swali. Anasema Bwana Yesu asifiwe, nabarikiwa sana, masomo yanaingia sana. Mungu aendelee kukutunza mama na watendakazi wote mbarikiwe.
Amen.
Amen. Anasema naomba kuuliza tena swali. Mfano, mimi nimeachwa muda sana, alafu nina miaka 35, alafu nilichotendewa sihitaji tena kuolewa. Ila nina rafiki na ni mume wa mtu. Nifanyeje? Maana kweli kuwa na mume wa mtu ni dhambi.
Acha.
Nifanyeje na mimi sitaki tena kuolewa?
Hutaki kuolewa alafu unakaa na mume wa mtu.
Ametafuta shortcut.
Hutaki kuolewa alafu na mume wa mtu. Je, huyo mtu kama ametoa sadaka? Wewe utaangamia.
Kabisa.
Acha Mungu akupe uolewe kabisa, uwe na mume wako. Usitembee na mume wa mtu.
Amen.
Maana hiyo ni chukizo machoni pa Bwana.
Amen.
Chukizo kubwa sana.
Kwa hiyo hamna shortcut hapo. Shalom, naomba Apostle anisaidie hili swali. Yoshua 1:7 inasema uwe hodari. Uwe hodari tu. Alafu inasema
1:7. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ndio inasema.
Alafu inasema usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto upate kufanikiwa sana, Ila uendako mkono wa kushoto au wa kuume inamaanisha nini?
Soma kwa Biblia yangu ya Kiingereza.
Tusome kwenye Biblia ya Kiingereza. Okay. Tusome kwenye Biblia ya Kiingereza Yoshua 1:7. Anasema hivi: Be strong and very courageous. Be careful to obey all the instructions Moses gave you. Do not deviate from them. Turn either to the right or to the left. Then you will be successful in everything you do.
Anza tena, sikusikia vizuri, nilikuwa nime.
Okay. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the instructions Moses gave you. Do not deviate from them, turning either to the right or to the left. Then you will be successful in everything you do.
Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right and hand on to the left, that you may prosper wherever you go. Sheria imewekwa iko hapo. Kuna jinsi fulani unaweza ukai twist, ukaipeleka kushoto ama ukaipeleka kulia, lakini iko hapo hapo katikati. Unaelewa?
Yes.
Hii sio hatua, ni ile sheria uliopewa. Usiipinde kushoto ama kulia.
Yaani usiongeze wala usipunguze.
Ehe.
Fatisha hiyo sheria.
Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go, wherever you go. Lakini ni ile sheria, usiipinde kushoto ama kulia, iko hapo hapo katikati.
Amen. Amen. Apostle, jibu limepatikana.
Sawa.
Ishakuwa zawadi, jibu limepatikana.
Sawa, leta.
Kwa hiyo yule wa kwanza kabisa aliyetuma ya jibu, nafikiri ndo apate zawadi Apostle.
Ehe. Ehe. Hebu sema.
Maana wametuma wengi, lakini namtafuta ambaye ni wa kwanza kuituma hiyo.
Ehe.
Ngoja niendelee na hizi jumbe Apostle ili nisije nikampa mtu ambaye yeye hajawa wa kwanza.
Sawa.
Yeah. Anasema Bwana asifiwe. Unaposema uvungu wa paja, anaposema uvungu wa paja anamaanisha nini? Pale penye Yakobo alipigana na malaika. Uvungu wa paja anasema anamaanisha kwa Kiingereza.
Nisomee kwa Kiingereza hapo.
Ngoja niandike hili jibu Apostle kwanza.
Kiswahili saa ingine kigumu, unajua.
Yeah.
Ndio maana unatakiwa kukompea kwa lugha zote.
Ilikuwa Mwanzo eh? Mwanzo
33 hapo.
33. And so my brother. Okay.
Ilikuwa kwenye 20 na 32 hapa.
32 huku chini huku. Yeah. Ehe. Tuanzie hapa mstari wa 25. When the man saw that he would not win the match, he touched Jacob's hip and wrenched it out of his socket.
Hip.
Yes.
Ndio hiyo. Ndio hapa kwenye paja. Tia tafsiri ya hip kwa hiyo application. Kwa Kiswahili kingine ili kuwe tofauti, Kiswahili kipya sasa.
Okay. Sawa.
Lakini hip kwa Kiingereza ndio paja.
Hii imeniambia ni hip hiyo hiyo.
Kwa Kiswahili
Kwa Kiswahili huku
hiyo translation ya hip.
32 25.
Kenny yuko wapi ndio anakuwa na hizo translation za haraka?
Andika translation ya hip kwa Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo Swahili kuna Biblia za Swahili za aina mbalimbali pia.
Yeah, huku imesema paja.
Hiyo ya Swahili. Lakini pale kwake ndio imesema uvungu wa paja.
Labda niende uvungu wa paja la Yakobo. Sasa labda niende kwenye NIV.
Kwa Kiingereza ni hip.
Ndio natafuta kwa Kiswahili.
Lakini kwa Kiswahili tofauti.
Mm.
Nyonga.
Nyonga.
Ni wapi nyonga? Njoo hapo tuone.
Mpaka ni hii mama. Yes. Kuone hapa hivi paja linapoanzia.
Nyonga la paja. Umeipata hiyo msikilizaji? Ndio maana alikuwa anatembea anachuchumaa.
Okay. Kwa hiyo msikilizaji, hopefully umeelewa. Anasema Bwana Yesu apewe sifa.
Nyonga ya paja.
Anasema Bwana Yesu asifiwe, apewe sifa Apostle. Mungu akubariki kwa sababu kila siku iendayo kwa Mungu unatupa funguo mpya. Nimejifunza kwamba sadaka inafungua vifungo, inatakasa, inaleta upatanishi, inaleta uponyaji na vitu vingi sana. Naweza sema sadaka ya kumaanisha ni master key, inavifungua popote. Mungu anisaidie katika hili eneo la kutoa ili ufunguo wangu uwe na nguvu mbele za Mungu. Huyu ni Mary anasema Apostle ubarikiwe. Mary Mvungi, asante.
Amen.
Ehe, huyu anasema shalom, asante Apostle kwa somo la sadaka. Hakika leo nimepata mafunuo mapya kuhusu sadaka. Naitwa Timothy, mtumishi ubarikiwe.
Amen.
Anasema Yakobo alikaa miaka 18, anaitwa Eliamini. Eliamini amekosa, Yakobo hakukaa miaka 18. Anasema shalom, naomba mnitamkie neno nifanikiwe kwa kile ninachokihitaji, mbarikiwe sana. Tutaomba pale mwishoni.
Taomba, lakini sasa mafundisho si yametamka mengi jamani. Tunatamka kwamba fuatana na haya mafundisho, usiende kushoto na kulia hivyo hivyo. Kama yule ameambiwa kwenye Joshua, usiende kushoto na kulia kwa maandiko utafanyikiwa. Hayo tuliojifunza siku ya leo yafanyie kazi, utafanyikiwa.
Apostle, mshindi wetu wa lile swali letu ni Furaha Bayo.
Andiko.
Andiko ni Mwanzo 31. Tumefika Mwanzo 31
Mstari.
mstari wa 38.
Mstari.
Wa 38 ambao mimi nimeupata unasema hivi: For 20 years I have been with you.
Wait, wait. Aha. Kalikuwa kamejificha aka. Okay, yani clear kabisa. For 20 years I've been with you. Yani, huwa anaitwa nani?
Furaha Bayo wa Zion.
Furaha Bayo. Ni wa Zion. Oh. Ai, Mungu wangu, nimpe nini? Hebu nishauri. Nishauri Zaki.
Okay.
Usiniumize sana lakini.
Sikuumizi sana kwa sababu Furaha Bayo
Labda utashangaa sisi wote tulivyo.
subiri, subiri.
Tuko wanne hapa tutachangia.
Tutachangia.
Maana ameshinda kwa ajili ya
Apostle Furaha Bayo ni mshabiki wa Yanga. Apewe tu hela ya kwenda kuweka bleach kwenye nywele zake kwa ajili ya Pacome Day, si ndio?
Kwani una uhakika kwamba anapenda bleach?
Apostle atajibu mwenyewe. Wana hilo jambo lao wanalifanya weekend hii. Kwa hiyo hiyo kuweka bleach ni kama ndo code. Wanatakiwa wote waweke. Apige simu Furaha alafu uone kama haja appreciate hii zawadi.
Apige simu kwanza tumuulize kama alikuwa ameplani afanye hivyo.
Okay, Furaha Bayo. Na namba najua unayo.
Ana rasta kwa singeweza kuweka hivyo. Furaha anapenda.
Nyinyi mnavyomjua Furaha anapenda nini?
Mi Apostle nabaki hapo.
Furaha bwana, Furaha
Furaha se, alafu nitampa mkono kweli.
Furaha bwana na kitu chake kimoja anapenda.
Kaa basi kwenye mic hapo, Mesha unaongelea pembeni sana.
Furaha ni rafiki yangu, alafu waga ananiambiaga ukija unijie na supu ya kuku. Meshi, mbona umenidanganya?
Ehe.
Kwa hiyo mimi najua baadaye bwana anapendaga supu ya kuku.
Elijah, njoo na wewe hapa hivi useme.
Sasa labda atasema kingine anachokipenda zaidi.
Furaha Bayo, tafadhali piga simu 0672510110. Apostle anasubiri simu yako hapa ili akupe zawadi. Elijah, unafikiri Furaha Bayo atapendelea zawadi gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitu nafikiria Furaha anapenda ni mtu mwenye anapenda kupendeza. Anapenda kupendeza. Yaani kama amevaa red juu anapenda kuvaa black chini. Kwa kitu yenye anaweza furahia kwa mavazi.
Okay.
Anapenda kupendeza sana.
Hasa hapa huyu anasema anapenda supu ya kuku. Huyu anasema anapenda mavazi. Kwani nyinyi hayo yote mmeyajuaje kwanza? Mimi najiuliza swali bibi.
Mimi nimesema bleach Apostle.
Bleach. Tumuulize sasa. Tumpigie simu.
Nafikiri tumpigie. Nafikiri tumpigie.
Tumuulize kwamba je,
Huyu Furaha Bayo ni wa kumpigia Apostle, wacha tumpigie.
kwani mtu anaweza kala kuku kwa moja kwa siku ngapi?
Kuku mmoja.
Kuku anakula sasa, inategemea kama ana familia anaweza kamla kwa siku.
No.
Hatusemi habari za familia, tunasema yeye.
Yeye mwenyewe anaweza kala hata siku mbili.
Sasa kuna mtu anapiga hapa, sijajua kama ni yeye.
Siku mbili, siku tatu.
Ngoja tumsikilize huyu Apostle kama ni yeye.
Mara tuseme vipisi mara nne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Hapana, huyu sio Furaha. Huyu sio Furaha, nilifikiri ni
Mtu anaweza kala kuku, mtu anaweza kala kuku moja mara nne, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo 7,000 gawa mara nne. Subiri kumuita kwanza. 7,000 mara nne.
Tusimuite kwanza.
7,000 mara gawa kwa nne ni ngapi? Ni elfu ngapi? Ni 1,000 4
Tumeshipigia pesa.
6 7 7.
Apostle, tuko na Furaha Bayo hapa.
Subiri kwanza, subiri kabla ya kumuita.
Sawa sawa.
Inakuwa ni 1,000 laki 1,750. Tunapiga siku 30.
Apostle, unataka ale kuku mwezi mzima?
Mwezi mzima.
Makofi basi.
Furaha, mimi nataka Furaha tukakae naye bwana.
Kwa hiyo Mesha, kumbe ulisema kuku ili ukakae naye.
Alivyokuwa anasoma Biblia ulikuwa wapi?
Kweli mambo mazuri.
Piga 1,000 mara 1,700, si tunasema hapa tunasumbuka nini?
Furaha, tulia, tulia, tutakurudia. Apostle anahakikisha calculation zimekaa vizuri. Ehe. Apostle, tupige
1,750 mara siku 30 ni 52,500.
1700
Atakula kuku,
mwezi mzima,
kota ya kuku,
robo ya kuku kila siku.
robo ya kuku kila siku.
Lunch imekamilika akiwa ofisini.
Hiyo 52,500. Kama anataka aigeuze nguo, anunue nguo ya 52,000, ni sawa tu yeye.
Lunch ya Furaha atajua yeye.
Ni sawa.
Sasa mpigie simu.
Kwa hiyo sasa, msikilizaji, wewe unasikilizaga nini?
Unasoma Biblia ipi?
Alafu wewe unakuwaga wapi? Furaha, hebu sasa tupigie. Hii zawadi ishatoka bwana Furaha, hebu piga simu tusikie furaha zako.
Say.
Ila ni Furaha.
Mesh.
Furaha au Furaha kasaidiwa na Bayo. Furaha je, atuambie bwana.
Yeye ametoa jibu. Wewe alipopata jibu wewe usi.
Furaha huyo hapa, Furaha huyo hapa. Furaha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uko nyumbani ushafika ofisini Furaha?
Niko barabarani ndo nakuja ofisini.
I say, Apostle anataka kuongea na wewe hapa. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri, alafu nafikiri kwa mwaka huu itakuwa ndo mara yangu ya kwanza kuongea na Apostle.
Oh! I say, yani wewe siku ya kwanza unaongea na Apostle unakula kuku mwezi mzima.
Nakula kuku je?
Ni ukweli, nimefurahi sana
Huu ni mbaraka wa ajabu.
Furaha bwana. Furaha mimi ndo niliyemrekomendia.
kabisa.
Usinisahau kwenye ufalme wake.
Apostle, karibu ongea na Furaha.
Furaha, unasemaje? Unapewa kuku ama unainunua nguo?
Apostle, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Kumbe wewe mshirika wangu bwana.
Nashukuru kabisa Apostle.
Ona hujaniangusha hapa kwenye studio, wote wameniangusha. Lakini Mungu pia amenitetea. Mimi nilisema 20, ila nilikuwa nimekosa hiyo verse iko wapi.
Yes. Yeah.
Lakini kaniokoa.
Kabisa kabisa, tuko pamoja Apostle.
Kwa hiyo unahitaji hiyo hela 52 ununuliwe kuku ama uinunue mavazi. Maana wengine wanasema unapenda kuvaa, wengine wanasema unapenda msosi.
Bleach.
Bleach, achana na bleach bwana.
Achana na bleach.
Bleach mama, asante. Mimi sikuwa na mpango wa kupia bleach hii, japo zake anajua ni mshabiki wa Yanga,
Teseke. Kwa hiyo umeamua nini kwenye hiyo hela?
lakini huyu ni mama kwenye hiyo ya mimi napenda kuku ni kweli, lakini kwa zawadi yako hiyo mama, lakini kwa hiyo za lakini kwa zawadi yako hiyo na kwa baraka yako niruhusu ninunue saa, napenda pia saa.
Ehe. Yeye anapenda kuku ni kweli? Ah, anapenda
Anunue
Anunue saa.
saa.
saa nzuri.
Saa
Yes.
Wow.
Anapenda kuvaa saa.
Wow. Saa ya 50,000 ni nzuri, si ndio?
napenda sana kuvaa saa
Ndio.
Eh.
Haya.
kabisa.
Ndio hizo.
Hesabu zako.
Furaha.
Hesabu. Hesabu.
Furaha, nimefanikiwa kushika minoti yako bwana.
Ai.
Aisee, Furaha.
Elfu ngapi hesabu?
Asante sana mama.
Iko 55,000.
Amewekewa na kutolea.
Wow, Mungu akubariki.
Yaani sina change, nampa 55.
Furaha umewekewa na nauli bwana, 55 nga.
Na nauli.
Asante sana
Hapo kumbuka kutoa fungu la 10 ni 5,500.
kabisa. Sawa mama, asante sana.
Furaha, usisahau fungu la mshika hela.
Fungu la 10, la Mungu sio la kwangu.
Sasa nafikiri
Kwa 50, kwenye 55 itakuwa 5,500.
5,500 hapo.
Kwa hiyo unabaki na
5,500.
40 40 na
Abaki na 49,500.
40.
49,500.
Yes.
Kwa hiyo utanunua saa ya 49,500 ya usafiri hapo.
inatosha kabisa.
Kwa kweli.
Asante sana mama,
Furaha, hongera sana bwana.
nimefurahi sana,
Furaha, hongera bwana.
Mwezi mzima ule kuku.
asante sana.
Furaha, hakikisha unaendelea kusoma Biblia, ujui next time nini kitapatikana.
Amina, asante sana.
Kuku hizo.
Ubarikiwe sana.
Na Jumapili nitakupa mkono.
Amina, nimefurahi. Asante sana mama, nitafurahi.
Kwa kusoma tu Biblia. Haya mambo yanajiri.
Si tuliwaambia huu mwezi soma Biblia. Soma Biblia.
Upige picha hizi hela.
Mimi nitazipiga, nitafanya nini sasa?
Wakati Furaha anazipokea usipige picha.
Lazima nipige picha.
Kwa hiyo msikilizaji, usikilize Open Heaven. Usome Biblia. Ni kwa ajili yako, lakini manono kama haya ya nchi utakuwa unayapata.
Faida.
Yes, Apostle, time yetu imeenda, karibu uweze kutuombea tuzidi kusoma Biblia hizi hii mibaraka isitupite.
Isitupite.
Yeah.
Leo nimefurahi sana.
Amen.
Nimefurahi sana. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Maneno yako ya uzima tumeyasikia siku ya leo. Kumbe tumejua kwamba sadaka inaweza ikanena ufufuo, uponyaji, wokovu. Sadaka inaweza ikanena upatanisho. Sadaka inaweza ikanena kubadilishiwa jina na kupewa jina kubwa. Sadaka inanena. Baba, tunaomba kwamba tuwe watoaji. Sadaka inanena pia wokovu, kama tulivyoona kwamba tunavyotoa inafika mbinguni. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa kuwa Mungu umenena na maisha yetu. Na ninajua kwamba msikilizaji hajaisikia hii neno tu kichwani, lakini tumepokea rohoni, ili tusiwe wasikilizaji, ili tuwe watendaji wa neno. Asante pia kwa Furaha ambao ameweza kuhakikisha verse ya Biblia ambayo inasema kwamba Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20. 7 ya mahari, 7 ingine iliongezewa ya Recho, ya 7 ya Lea, 7 ya Recho, na miaka 6 nyingine aliyoongezewa hapo katika ule utumishi, kaenea miaka 20. Asante Mungu wetu, maana wewe ni Mungu unayeona kila hatua yote tunayoifanya. Namwombea pia Furaha baraka anavyoendelea kusoma Biblia na anavyofurahia sadaka yake. Acha Mungu ufurahie pia maisha yake.
Na mbariki kila mmoja wetu ndani ya studio hii, wote tu watekelezaji wa neno tuliolisikia. Na mbariki pia msikilizaji pale alipo, yeye pia aweze kuwa kutia kwenye matendo maneno haya tuliyosikia. Siku moja tutasimama pia kutoa ushuhuda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba siku ya leo iwe siku ya pekee, iwe siku ya baraka. Tunaomba Mungu utuwezeshe tutembee sawasawa na neno lako, tusiipinde kushoto ama kulia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Apostle, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo msikilizaji, tumemaliza Command Your Day. Nimeziona baraka zako, Agape Gospel Band.
Weka mkono wako juu namna hii. Yes, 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 yes. Tikisa tu mikono yako. Hallelujah.